Kwa hiyo mtasamehe sauti yangu sio nzuri. Kama ambavyo amesemwa ndugu yangu kiongozi, mdogo wangu Polepole, hata nilipoingia hapa waandishi wameshikwa na butwaa sana, lakini hii inaitwa siasa, na siasa ni kama ilivyo timu za mpira. Unapokuwa unachezea timu alafu ukagundua timu hiyo viongozi wake hawaeleweki eleweki, na ukaona kwamba inawezekana kipaji chako kikapotea, inabidi uanze kufikiria namna ya kutafuta timu nzuri ya kucheza nayo, timu iliyojipanga ambayo ina vision, ina mission, ina watu makini, alafu unaweza ukaamua. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi sio mwana CCM, lakini sasa kwa nini niko hapa? Wakati nafikiria kuihama Chadema kwa sababu nyingi sana ambazo kwa ufupi nitazieleza, nikajaribu kurejea pia historia yangu. Mimi niliingia CCM mwaka 98, wakati huo nikiwa nasoma shule ya sekondari ya Tanzania, na Polepole tulikuwa naye Tanzania, kwa hiyo
Timu ya wajanja.
tulikuwa wote kule. Lakini baadaye niliingia Chadema mwaka 2008. Nitakumbuka ulikuwa uchaguzi mdogo wa Tarime, wakati alipokuwa amefariki Chacha Zakayo Wangwe. Muda ule ndio nilijiunga na Chadema na tukafanya kazi mpaka wakati unapozungumza, mpaka jana nilikuwa kwenye mikutano ya kwangu ya ubunge. Lakini huu ni mwaka 2018 pia ina mtazamo tena tofauti. Kwa naona kama kuna nane nyingi hapa zinamaliza, sijajua huko mbele kutakuwa na kitu gani, lakini nataka kusema kwamba niliingia Chadema sisi mwaka 1998, lakini nikaingia Chadema 2008 na leo ni 2018. Mimi ni mbunge wa jimbo la Ukonga. Nimepata ubunge mwaka 2015 na ni miongoni mwa wabunge 7 bora katika Tanzania nzima. Katika wale 10 bora mimi ni mbunge wa 7 kwa sababu nilipata kura zaidi ya 90,000 kwa watu wa Ukonga. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa Ukonga walipa heshima, wakanichagua na kuwa mbunge wao. Lakini baada ya kuwa mbunge, mimi pia ni miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Dar es Salaam na nchi ambayo naamini nimefanya kazi yangu vizuri ya uwakilishi.